Karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Leo tumekutana kwa jambo moja kubwa ama mahususi tunavyoelekea kufunga mwisho wa mwaka. Kwa mara ya kwanza tumekuja na punguzo ama tunaita ofa kubwa kwa ajili ya wateja wetu wote. Hii ni faida ambayo tunakuwa tumeitengeneza sasa, badala ya wawekezaji ama shareholders kugawana, tumeamua kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo badala ya kusimama barabarani na maburungutu ya pesa na kuanza kugawa, sisi tumeamua kurudisha kwa kuweka punguzo kubwa la vifaa vyetu ambavyo tunavyoviuza ili iweze kuwafikia watu sehemu mbalimbali. Na kwa ufupi tu kwa wale ambao hawaelewi bado, Dar Ceramica ni kampuni ambayo tayari ina zaidi ya miaka 25 sokoni. Tunapoongelea kampuni kuwa na miaka 25 ni umri wa mtoto kuzaliwa, kukua, kusoma primary, sekondari, university na kumaliza, na wengine wanakuwa wameshaoa ambao wameoa mapema. Kwa kampuni kusimama muda mrefu hivyo ni jambo ambalo ni kubwa. Na kwa nini imesimama muda mrefu hivyo? Huwa napenda kuambia watu mbalimbali, sisi hatuuzi product. Sisi tunauza solution. Ndio tofauti yetu na kampuni zingine. Tunauza solution na tunauza benefits. Solution maana yake ni nini? Ni kwamba tunakupa kifaa ambacho kinachoendana na thamani halisi ya pesa yako. Tunataka unapoenda kutumia bidhaa zetu uwe na uhakika kabisa kwamba kama tunavyoelewa pia Watanzania kwamba katika swala zima la ujenzi huwa tunadunduliza pesa kwa muda mrefu sana. Sasa unaweza ukadunduliza pesa alafu ukapewa bidhaa ambazo ni feki au ambazo zina ubora duni, mwisho wa siku unaishia kufanya marekebisho makubwa, kwa ile pesa inakuwa imepotea. Kwa hiyo sisi sasa hivi pia kama nilivyosema tuna miaka 25 na tumebobea katika maeneo manne makuu ambayo kwanza ni tiles ama tunaita marumaru, alafu cha pili ni sanitary ware, alafu cha tatu kinaitwa sanitary fittings, cha nne ni accessories. Sasa tunapoongelea kuhusu marumaru, wengi mnafahamu vigae vya chini, vigae vya ukutani, tunavyoongelea vigae vya mabwawa ya kuogelea, swimming pool. Na bidhaa zetu sisi zaidi ya asilimia 70 vinatoka bara la Ulaya. Kwa hiyo na tunaleta vifaa ambavyo ni chaguo la kwanza, linaitwa first choice. Kwa hiyo ina maana ukinunua kwetu tiles ni sawa na mtu ambaye ameweka kwake. Kwa hiyo tuchukulie kama ni actor, kama ni mwigizaji wa Uingereza ambaye ameweka kwake tiles ndo zile zile ambazo sisi tunakuwa tunaziuza. Au kama ni Spain kule wako kina wanakocheza kina Bellingham na wengine huko. Kwa sababu sisi marumaru zetu zinatoka Spain katika vile viwanda bora kabisa duniani. Na tunapoongelea kuhusu sanitary ware, sanitary ware ni vyoo kama mnavyofahamu. Kuna vyoo, kuna masinki ya kunawa mikono, kuna majakuzi yale, alafu pia kuna masinki ya jikoni. Hizo ndo zinaitwa sanitary ware. Alafu tunakuja kwenye sanitary fittings, tuna mabomba ya kunawia maji mikono, zile mixer za bafuni, pia hizo ni sanitary fittings. Accessories ni vitu vidogo vidogo kama vile zile hooks za kuweka kuning'iniza mataulo pamoja na vifaa vingine vya kuweka soap, sabuni ama vinaitwa soap dishes pamoja na shut off na vitu vingine vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia tuna ni makundi manne, lakini tuna bidhaa nyingi sana, ni maelfu ya bidhaa. Na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kwa kampuni yetu kuamua kurudisha kwa jamii ni kwa sababu tunawajali pia wateja wetu. Wamekuwa na sisi katika safari yote kwa muda mrefu, na kwa namna moja ama nyingine, kwa lazima tuweze kurudisha hiyo shukrani kwa wateja wetu. Na sio tu kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa wateja wetu, na faida kubwa ambayo nilisema kwa kampuni yetu, licha ya kuuza hizo bidhaa, pia tunachokifanya tunamsaidia mteja. Maana wateja wengi wanakuja, mtu anajenga hajui afanye nini kwa uhalisia. Kwa hiyo tunamshauri, tunamsaidia kule ndani aweke vifaa vikaeje na kwa ubora upi. Tunakuwa naye katika safari nzima hiyo kwa ajili ya bidhaa zetu ambazo tunazouza, na zina warranty zingine zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo ukiangalia ni jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa msimu huu ambao tunaenda kuanza, kama nilivyokwisha kutangulia kusema, kwa ajili ya msimu wa sikukuu, tunaomba sana wateja wote walioko sehemu mbalimbali Tanzania waweze kuchangamkia hii fursa, kwa sababu fursa ni fupi, sio ndefu sana. Imeanza rasmi leo ambako tumezindua rasmi na mwisho itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kama nilivyokwisha kusema, kuna bidhaa za aina mbalimbali na punguzo hili litakwenda mpaka asilimia 50 kwa bidhaa za aina nyingine. Hatujawahi kutoa punguzo kubwa la namna hii. Na tunapoongelea punguzo ni kubwa, ni kubwa kweli kweli. Maana kama unavyofahamu nilivyokwisha kusema, sisi tunauza vifaa vya ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo punguzo ambalo unaweza kulipata hata huko kwingine na kwetu ni sawa na kutofautisha mapunguzo mawili. Ni sawa na useme uchukue Asilimia labda 30 au 40 ya punguzo la gari kama V8, alafu na asilimia 30 ya gari kama IST. Kwa sasa inabidi uone ubora huo mkubwa ambapo uliopo kwetu ambapo tulivyoweza kuweka. Kwa hiyo ningependa sana muweze kuchangamkia fursa. Tupo kwa ajili ya kuwaongoza pia katika kufanya machaguo, na fursa itakuwa ni fupi, na ikishaisha basi tunarudi katika bei zetu za awali. Na ofa hii inapatikana Tanzania nzima. Tuna matawi 12 katika mikoa 8. Dar es Salaam tuna matawi 4, ambapo la kwanza liko hapa chini makao makuu Kawe, alafu la pili liko mtaa wa Gerezani, la tatu liko mtaa wa Kariakoo, karibu na Swahili pale, alafu la nne liko mtaa unaitwa mtaa wa India Street. Alafu mengine duka la tano ama showroom ya tano iko Mwanza, ya sita iko mkoa wa Geita, alafu ya saba iko mkoa wa Arusha, ya nane iko mkoa wa Kilimanjaro, alafu ya tisa iko mkoa wa Mtwara, alafu ya 10 iko mkoa wa Dodoma, ya 11 iko mkoa wa Iringa na ya 12 iko mkoa wa Mbeya. Kwa kama ambavyo mmekuwa mkiona, tumejaribu kuwafikia wateja wetu katika kila kanda na mikoa mbalimbali ili wahakikishe basi wanapata bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na kuweza kuwasogezea hizo huduma karibu kwa ajili ya kupunguza makali ya usafirishaji. Maana kama mnavyofahamu pia vifaa vinahitaji kusafirishwa kwa umakini wa hali ya juu. Sasa kama zisiposafirishwa vizuri kwa umakini wa hali ya juu ni vifaa ambavyo vinavunjika. Kwa hiyo inabidi viweze kwenda kusafirishwa vizuri. Na kwa ajili ya hilo basi, kwa ajili ya kuongezea nguvu hilo, pia tumemkaribisha ndugu yetu, kwa wengi mnamfahamu, Mwijaku, ambaye atakuwepo katika kuongeza nguvu katika zoezi hili, katika kushiriki hii matunda haya ya ofa hii kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tutakuwa naye katika kipindi chote hiki cha msimu huu wa punguzo la sikukuu. Kwa hiyo karibuni sana ndugu waandishi wa habari, kama mtakuwa na maswali basi mtakuwa huru kwa ajili ya kuweza kuuliza na tutaweza kupeana majibu. Kwa muda huu sasa ningependa kumkaribisha Mwijaku, naye atakuwa na maneno mawili matatu kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Karibu sana Mwijaku.
Asante sana. Ngoja jisogezee mic kwanza na wasaidieni. Habarini za mchana. Awali ya yote, napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole Watanzania wenzangu kwa changamoto tuliokutana nayo kwa ndugu zetu wa Hanang kule. Sisi kama wanaitwa, sisi kama Dar Ceramica Center tunaungana kwanza na Watanzania wote, tunatoa pole, tuko nao pamoja katika kipindi hichi kigumu. Wanasema wakati wa kuanguka ndio wakati sahihi wa kuwa pamoja. Tunaombea majeruhi waweze kurecover, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki Mungu aweze kuwarehemu na aweke pahala wanapostahiki. Asante ndugu waandishi wa habari. Naitwa Mwijaku, watu wengi wananifahamu kwa jina la Mwijaku DC, lakini ni presenter kutoka Clouds FM. The super brand. Unapozungumza Clouds FM unazungumzia the super brand. Unapozungumzia Dar Ceramica Center ni the super brand. Nyuma hapo utakuwa unaona. Na uzuri zaidi, afisa masoko, Clouds FM imezaliwa Jumamosi iliyopita, ambao tupo katika sherehe zetu za kunadi kuangalia makampuni yaliyofanikiwa kupitia Clouds au makampuni yaliyopartner na amepiga hatua. Umezungumza vizuri sana kuhusu Dar Ceramica Center. Ni miongoni mwa makampuni mama yaloleta mageuzi hasa katika masuala ya finishing Tanzania. Wala nisipepese macho. Ni miongoni mwa kampuni ambao yaliwahi na hadi sasa hivi anafanya kazi na Clouds bega to bega. The super brand zinapokutana lazima mafanikio yatakuwepo. Kwa hivyo naomba mfikishe salamu zangu za pongezi kwa management na bodi ya wakurugenzi. Mnachokifanya mnatusaidia sisi ambao tunatamani majumba yetu au makazi yetu yaonekane yenye hadhi fulani. Sifa moja kubwa nilopenda kutoka kwenu ni namna mnavyowajali Watanzania na vipato vyao. Kuuza bidhaa au product zaidi ya 50% off, huu ni uzalendo. Naweza nikasema Dar Ceramica Center hawa ni wazalendo wa kweli. Sasa ndugu yangu, babangu, mamangu, kijana mwenzangu, hii ndio opportunity ya kufanya maamuzi. Na mimi naomba kama mtaniruhusu na bodi ya wakurugenzi hapa mwambie, naomba mniruhusu, kuna watu wengine vipato vyetu sisi vidogo, mturuhusu kwenye hii offer tuwai hata tuweke kidogo kidogo. Naomba mturuhusu kwenye hii.
Inaruhusiwa. Cha msingi iwe ndani ya ile mwezi inaruhusiwa.
Tunaiwa yani mtu anaanza leo tarehe 5, tarehe 5, tarehe 4, kesho kuta tarehe 10, ndani ya mwezi tuweke kidogo kidogo, kwa sababu najua hali zetu. Mtu apate zake, kama akiamua kupata choo anapata choo, Akiamua kupata kigae anapata kigae, akiamua kupata jakuzi basi apata jakuzi. Mimi natamani sana ndoto ya kuwa na jakuzi. Nimeona pale kuna jakuzi moja zuri sana, anaambia unaoga huko linakufanyia massage linakutekenya. Sasa imagine upo kwenye ndoa afu unapata massage nini, jakuzi linakuosha huko linakutekenya, na msimu wa sikukuu kuona mwenzio, maisha yanakuwa mazuri sana. Asante sana kwa Dar Ceramica Center. Ndugu zangu wa Tanzania, ofa ni ya muda mchache, na zuri zaidi sisi tumeenea nchi nzima. Nimeambiwa tupo Dodoma, tupo Moshi, sawa, tupo Iringa, Mwanza, Mbeya, Arusha, Mtwara, pia kote huko tupo. Kitu unatakiwa kufanya, tupigie simu, weka oda yako, kwa sababu ofa itakuja kuisha hii, tuje tuonane wabaya. Hamkusema, hamkusema, na mimi niko hapa kuwapa habari njema. Hiki tunachokifanya ni uzalendo wa kwenu. Sasa hivi vijana wengi wanapambana. Huyu anasimama anamsema fulani unakaa chooni pabaya, huyu anasimama mwingine anaambia fulani ujengi, sijui na nini. Vijana wamekuwa wanarushana maneno na kukashifiana. Roho inaniuma sana. Namuona mtu kama Baba Levo ambaye nilihisi kidogo anaweza kaa na akili, anamdhihaki mwenzie ambaye chumba chake kipo karibu na msalani. Sio picha nzuri. Yeye ningeona mtu wa maana angemshauri ndugu yangu. Kila kitu anasema ndundundu si chururu. Angemshauri ndugu yangu Doto, hebu twende Dar Ceramica Center pale, japo hata kama ukikaa kwenye chumba kimoja kiwe na muonekano. Ningemwona mtu wa maana. Au angesema sisi tunajitolea kuhakikisha ndugu yetu anaenda kupata makazi mazuri pale pale alipokuwepo, aseme hivyo. Lakini pia nichukue nafasi hii, Baba Levo ni rafiki yangu, swahiba wangu, awashauri mabosi wake.